Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuruni sana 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 na kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya kwenye kata zenu. Mnafanya kazi kubwa, lakini kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya hapa hizi siku chache zilizopita kwa ajili ya uandikishaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hongereni sana. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, tumeshirikiana vizuri sana waheshimiwa madiwani na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na watumishi wake wote, lakini na sisi ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa kweli Serengeti tulifanya kazi nzuri. Sisi tumekuwa wa kwanza kimkoa. Kwa tuna kila sababu ya kujipongeza kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Lakini sasa uchaguzi bado unaendelea. Hiyo ni awamu ya kwanza ambayo tumefanya na tukafanya vizuri. Sasa naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani wote, lakini mkurugenzi na mheshimiwa mbunge pia wa kwetu hapa, lakini pamoja na watumishi wote na wananchi wote wa Serengeti ambao mnatusikiliza. Naombeni sana tuendelee kuwa na mshikamano huo, tuendelee kupambana mpaka tarehe 27. Kwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumefanya mara ya kwanza, tumefanya vizuri, sasa tusibweteke. Twende tukafanye kazi, twende tupambane, tuhakikishe maeneo yote ambayo tumesimamisha wagombea katika maeneo yetu, tupambane wa tarehe 27 mwezi wa 11 watu waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Na waombeni sana sana sana, bado tuna kazi ya kufanya, kwa hiyo tuendelee kushikamana, na kama kuna changamoto sehemu yoyote, kuna mkwamo sehemu yoyote, naomba sana msisite kutujulisha. Nyinyi ndio mnakuwa kwenye hayo maeneo, ndio mnakuwa kwenye kata husika, kwenye vitongoji na mitaa husika. Tunawaombeni sana tushirikiane ili zoezi tuweze kulifanikisha kwa 100%. Nitumie fursa hii kuwapongeza pia kwa kazi na miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ameleta kwenye maeneo yetu. Kwa kweli madiwani mna kila sababu ya kushinda uchaguzi mwakani, kwa sababu mna mengi ya kusema mmeyafanya katika maeneo yenu. Atakayeshindwa kwa kweli tutamshangaa. Kwa hiyo nawaombeni sana na miradi mingine ambayo inakuja, twende tusimamie miradi hii kwa ufasaha. Thamani ya fedha kwenye mradi ionekane. Nyie ndio watu mnakuwa maeneo husika, ndio watu mnajua jambo gani linaendelea kwenye kata zenu. Kwa tusimamie miradi ambayo inaletwa kwenye maeneo yenu. Na nashukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, na wote mnapita kwenye huo mchakato. Kwa hiyo na hili pia ni moja ya vigezo ambavyo mtaangaliwa. Uchaguzi wa mwakani mtaangaliwa diwani kwenye kata yako umefanyaje. Miradi imeenda hovyo hovyo, hilo litakuwa sababu mojawapo ya kuangalia kwamba huyu diwani kweli anatufaa au hatufai kama chama. Kwa hiyo naomba na nawasihi msimamie miradi kwenye maeneo yenu. Thamani ya fedha ya mradi ionekane.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.